Kiongozi wa kimila wa kabila la Wanyamwanga wilayani Momba mkoani Songwe, Chifu Chipansia Mkoma wa sita, amesifu juhudi zinazofanywa na Rais John Magufuli na serikali kwa ujumla kwa hatua za kutatua changamoto ya madawati katika shule za msingi na sekondari nchini. Chifu Chipansia ametoa pongezi hizo baada ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu kuzindua vyumba vya madarasa mawili katika shule ya sekondari ya Msangano wilayani Momba vilivyojengwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Hii hapa ni taarifa zaidi na Hosea Cheyo.
Mwenge wa Uhuru umeendelea kumulika katika maeneo mbalimbali ya mkoa mpya wa Songwe katika wilaya ya Momba. Mwenge wa Uhuru umezindua rasmi vyumba vya kisasa viwili vya madarasa vilivyojengwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia.
Tumepata msaada wa World Bank pale kwenye sekondari ya Msangano. Yale madarasa ni mazuri sana. We mwenyewe mwandishi wa habari umehakikisha ni madarasa mazuri, mahali patulivu, pamoja na madawati. Kwa kweli mtoto ambaye atashindwa kutumia miundombinu ile kujifunza kikamilifu atakuwa wa ajabu.
Jengo kwa kweli yamejengwa kwa kiwango ambacho ni cha ubora wa hali ya juu.
Akizungumza na maelfu ya wananchi waliojitokeza katika kuuraki Mwenge wa Uhuru, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2016 George Jackson Mbijima amewaomba jamii ya wafugaji kupeleka watoto wao shule.
Haitakuwa na maana unakuwa na kundi kubwa la mifugo lakini unaishi katika maisha ya kifukara, maisha duni. Kwa hiyo ukiwekeza katika elimu, na uhakika huyu mtoto wako atakusaidia mawazo ya namna gani utumie hiyo mifugo kwa ajili ya kujiletea maendeleo.
Aidha, Chifu Chipansia Mkoma wa sita, chifu wa Wanyamwanga, kama kiongozi wa mila wa eneo hili la wilaya ya Momba, amepongeza hatua ya serikali ya awamu ya tano kuimarisha na kuboresha miundombinu ya shule za msingi na sekondari hapa nchini.
Tunaiomba vile vile serikali ijaribu kuwa pamoja na sisi, kuwa karibu kwa ajili ya kutowaonea au kuwafumbia macho wale waharibifu. Naona wale wanaotukatishia watoto wetu wasisome shule wachukuliwe hatua za kisheria, wafikishwe mahakamani. Hapo naona vijana wetu wanaweza wakasoma shule.
Kutoka hapa Momba, mkoa mpya wa Songwe, mimi ni Hosea wa TBC.